Is.
Tuanze hapo hapo tu kwa Guinea Bissau na Sudan. Maanake kuna baadhi ya timu kando, kabla ya kuangalia michuano ya leo.
Naam.
Kuna nchi tayari ambazo zishafuzu katika mkombo ule wa maondoano kama Mali kutoa ushindi katika Misri wale.
Egypt tumeona.
Wazungumziaje pengine Guinea Bissau na Sudan kwanza?
Na nafikiri ukiangalia walisha sare ya kutofungana na haswa haswa inakuonyesha kitu fulani kuhusu Sudan.
Sare tasa hii.
Tangu hapo na mpaka sasa mimi naona viwango vya soka vya Sudan huwa vinapanda tena vinashuka kwa sababu ya kisiasa.
Vinapanda.
Unaelewa?
Naam.
Sudan ilikuwa taifa zuri sana mpira sana.
Naam.
Unakumbuka zama hizo wakati hata timu za huku kwetu zikicheza unasikia ni El Merreikh kutoka kule Sudan, Al Hilal, timu nzuri, klabu bingwa barani Afrika.
Wasemaje kabla haijagawanyika mara mbili?
Sasa hata na baada ya kugawika huku na tufani lile la kisiasa mzee wetu Al-Bashir wakati wa nguvuni mpaka leo hasani hali si nzuri ya kisiasa.
Hali tete bado naam.
Uliona juzi maandamano na hali kama ile, lakini Sudan talanta zipo tangu zama za kina Brima.
Talanta zipo. Haya.
Kwa hiyo sikushtuka walipokwenda sare na Guinea Bissau,
Togo ushindi japo finyo lakini muhimu, bao 1-0 dhidi ya Namibia.
lakini wao ni kama Kenya, tunasema too little too late, kwa sababu ukiangalia na safari yao jinsi ilivyokuwa, Togo ni nchi imecheza kombe la dunia kufunga Namibia, alafu na wao wakienda kombe la dunia unasahau pia walikuwa na migogoro kusafiri na nini, na wamekuwa na shida nyingi hasani.
Too late. Si ndio kina Adebayo pale? Ndio kina Adebayo. Migogoro.
Kuna baadhi ya mechi za kufuzu wakienda nafikiri kule Kongo, kumbuka basi lao likavamiwa, kina Togo nani wakajeruhiwa, kina Adebayo basi unaona wamekuwa na misukosuko na hasani.
Likavamiwa. Kuna wakati mmoja alikuwa pale uwanja wa ndege wankaa pale.
Ona serikali isipokuwa madhubuti pia inatatanisha nchi. Uliona hata Mali mechi zao za kufuzu na Guinea iliahirishwa mechi yao kabla hawajacheza na Morocco kina Keita, ikabidi waregeshwe na Liverpool ndege binafsi. Kwa hiyo nafikiri Togo kumfunga Namibia sijashtuka, lakini Togo ya kitambo ile Togo ingepiga mabao mengi.
Si Togo ya sasa. Haya. Niger 7, Djibouti 2.
Djibouti. Sasa unajua Djibouti inaweza nikaweka kwenye kundi moja na mataifa kama Eritrea tunapozungumzia viwango vya soka. Ethiopia imekwenda. Nafikiri Djibouti inacheza hapa na Eritrea, bado Somalia, huo mkumbo huo.
Somalia.
Kwa hiyo kupigwa 7-2 sikushtuka ugenini.
Siku, haya, rudi nyuma kidogo. Haya. Michuano ya leo hii, maanake si michuano ya kufuzu kombe la ukanda huu wa Afrika.
Naam, tunamaliza awamu ya makundi.
Tumaliza Mauritania dhidi ya Equatorial Guinea.
Nilikuwa niipige upatu Mauritania, lakini baada ya Equatorial Guinea kuwa nyumbani ikaifunga Tunisia bao 1. Muogope Equatorial Guinea.
Kwa hivyo unampigia upatu huyu bwana.
Nafasi finyu na ingalipo kwenye kundi nao.
Haya, Liberia huko kwako dhidi ya Jamhuri ya Kati, Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Na Liberia unakumbuka wakati wake George Oppong Weah, mchezaji bora duniani.
George Oppong Weah. Si ndio rais?
Ni rais, akawa rais pia, akaongoza nchi hiyo. Na wakati huo wachezaji hasani walikuwa wanashughulikiwa, hata mahari ya mkeo unalipiwa na serikali.
Kweli.
George Oppong Weah. Ndio viwango vimeshuka vya Liberia, lakini bado nawapa nafasi kubwa kuifunga Jamhuri ya Kati ya Afrika.
Naam. Na wako nyumbani hii. Lakini somo. Mbona mimi naona jiji hapo?
Labda, lakini ushindi nawapa Liberia.
Haya.
Niliona mechi yao ya mwisho nafikiri walifungwa na Cape Verde 2-1, walicheza vizuri.
Haya. Hawa jamaa huko Mozambique dhidi ya Malawi?
Halafu hawa wote ni wa ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Hapa ndo naiona hiyo jiji yako.
Jiji yangu.
Lakini wakati unatembea na jiji, nafasi kubwa sana leo timu ya nyumbani.
Timu ya nyumbani. Kwa hivyo Misri pia timu ya nyumbani.
Timu ya nyumbani. Timu za nyumbani zote.
Hata Misri.
Wasiwasi hii Misri wajua nini? Ni kama Senegal. Senegal wamecheza na washafuzu, lakini bado hivyo hivyo walimpiga Kongo 2.
Walifuzu kitambo.
Na hawa wanataka 100%.
Walikuwa shafuzu kitambo. Sasa lakini sio kuangalia. Wasiwasi wangu ni upi wajua? Timu kama hii jamaa kama Mo Salah zamua, sasa wacha arudi Uingereza maanake sasa ashafuzu.
Hawatacheza. Tuanzie hapo. Lakini sasa jiulize kitu kimoja. Ona kuna na wachezaji wamekuwa wakiotea tu nafasi. Sasa watakapopewa nafasi kama hii, wanataka mkufunzi awazie kwenye mechi ijayo ya kufuzu kombe la dunia ile ya playoff.
Lakini
Kwa hiyo mechi nzuri. Gabon ni wazuri sana sani.
Gabon wazuri hao.
Tumeona mechi za Afrika wakitamba vizuri. Tarajia jiji. Kwa hivyo
Kuna michuano mingine ama ni hii peke yake?
michezo ipo mingi. Ipo mingi.
Morocco, Guinea.
Wao pia washafuzu. Na Guinea pia ni wazuri, tunajua hilo. Sasa Morocco Guinea ni kama Egypt Gabon.
Gabon.
Tarajia timu zote kupata angalau bao.
Haya, Angola, Libya.
Vita vya mafuta. Hizi ni nchi zinajulikana sana uzalishaji wa mafuta, lakini asilimia kubwa nampa huu Libya.
Hapa vita vya mafuta kweli kabisa. Libya.
Japo jiji ipo Hasani.
So mbona mimi nampatia Angola hii?
Wajua Afrika, Libya hazungumzi sana masuala ya mpira. Ushapata? Lakini uwekezaji ambao ameufanya, muundo msingi na masuala kama yale, alafu Hasani mcheza kwao. Mcheza kwao.
Haya, lakini mimi mpatie Angola.
Wewe mpe Angola, mimi nimpe
Maana Angola hii. Haya, Cameroon uko kwako dhidi ya Ivory Coast.
Sasa mechi ndio hii. Hii ndio mechi ya mechi. Kwa sababu gani? Nafikiri ilikuwa naangalia kundi lao, Cameroon watahitajia sare. Hawa watahitajia ushindi.
Ushindi.
Sasa shida ni hii. Unaona hawajakata tiketi.
Maanake wote hawajakata tiketi bado.
Juzi ilikuwaje? Ureno ilihitaji sare. Serbia ilihitaji ushindi na Serbia ikamfunga Ureno 2-1.
Serbia ushindi.
Sasa hapa
Na Ureno walikuwa nyumbani.
walikuwa nyumbani hivyo hivyo na yupo nyumbani.
Na sasa hapa ni hivyo hivyo tu, maanake huyu anahitaji ushindi. Huyu anahitaji ushindi.
Naam, ushapata.
Na ako ugenini.
Na usahau kitu kingine.
Huyu anahitaji sare, ako nyumbani.
Sasa shida ni hii Hasani. Wakilishi wa Kenya, Afrika, kombe la dunia kule Qatar, mmoja wao atakosekana. Kwa sababu katika hili kundi kama si Cameroon ni Ivory Coast ambaye ataingia playoffs.
Lazima. Ivory Coast ataingia.
Kwa hiyo mmoja bye bye.
Anatusamehe. Hapa Nigeria, si ndio?
Nigeria saizi vijana kina Osimhen wanacheza mchezo mzuri sana, yule kijana wa Napoli. Nigeria itampiga huyu Cape Verde. Usahau kitu kimoja sana, alimpiga Nigeria bao hili,
Soka safi.
leo atakula ufufu.
Tunisia na Zambia, Chipolopolo.
Chipolopolo nafikiri walifanya vizuri weekend iliyopita, walipata ushindi wa karibu magoli 4 kwenye hili kundi lao dhidi ya Mauritania. Kwa hiyo Tunisia atashinda. Wajua kwa sababu gani? Alipigwa na Equatorial Guinea bao 1 mechi iliyochezwa.
Hili kundi likoje somo?
Nafikiri Tunisia ana nafasi kubwa ya kufuzu, anahitajia ushindi tu basi.
Haya, Algeria, Burkina Faso, Algeria.
Washafuzu Algeria na pia wanawapigia upatu kuweza kuwafunga Burkinabe.
Haya, tuendelee mbele. Tuende michuano hii ya kufuzu kwa kombe la dunia, lakini sasa bara Ulaya kule Mtwapa, San Marino.
Tunapaa.
Wala.